Kafara ya watoto Black Shine usone kama mgongoni. Welikaku likaku, unafanya kafara za watoto kwa tamaa zako, unawatoa viungo, wengine wanapoteza maisha. Likaku likaku, una roho mbaya likaku, tamaa za pesa, unapoteza uhai wa watu. Watoto wadogo wadogo wanapoteza maisha.
Karibuni.
Za saizi.
Salama kwema.
Kwema.
Safi kwema?
Mtu mwenyewe ndio huyo hapa nimekuletea.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante. Vipi? Kivipi sijakuelewa.
Nimemtafutia kazi ya duka.
Ah, mimi ndio nitakuwa nafanya kazi hapa.
Karibu sana. Hapa vitu nitaongeza, ndio. Nitakuwa na ustadi huku nje.
Mazingira haya.
Ndio.
Eh? Mshahara utanilipa kiasi gani?
Na mshahara kwa nakulipa shilingi 70,000.
Ah, kula?
Kula kote ni juu yangu. Haina shida.
Nauli?
Yaani yote hayo usijali.
Okay. Hebu njoo mwana. Wewe unafanya ujinga gani? Eh? Nilikwambiaje mimi kuhusu kazi zangu? Yaani unasema unanitafutia kazi, unakuja kuniweka katika hizi kazi za ajabu ajabu. Cheki madude yameshauzwa uza, sasa vitu sijui vimetumika tumika. Ndio unaambia mimi nije kuuza hapa mimi duka. Hili duka hili. Hili duka mfano wa duka hili. Nisikilize wewe mwanamke. Kama umenichoka niambie. Lakini sio unasema tena kuja kunifanyia surprise yenyewe ndio hii. Haujui kazi za mimi za kunimiza, kazi za kunifaa kuna.
Leo hii nakuleta kwenye kazi, unachezea kazi, unaita ujinga.
Wewe
Unaongea maneno ya kipumbavu na akili kweli wewe?
nisikilize. Usivunje heshima. Hii kazi nimekwambia hainifai. Kwa hiyo utajua cha kwenda kumwambia jamaa yako sijui nani yako utajua mwenyewe. Alafu unaliona leona na watu, mimi kipindi sijui chochote. Unakuja leo unakuja kuniambia nitakufanya kazi. Kumbe sasa nafanya kazi na kwa mwanaume mwenzangu hapa. Wewe nisikilize. Kaongee naye unavyojua, lakini mimi siwezi kufanya kazi sehemu hii. Siwezi. Hii sio wazifa wangu, hii sio wazifa wangu bwana. Mimi siwezi kufanya kazi sehemu kama hii.
Sasa nisikilize. Hutaona tena na kutafutia kazi. Hutaona tena na kusumbua kuhusu kazi. Naomba uniache kabisa sasa hivi. Uniache.
Ah, kwa kazi yenyewe kama hizi fresh tu mimi nitakuacha, haina shida. Sitakusumbua. Kaongee na jamaa yako.
Si tunaenda. Tutarudi siku nyingine. Kuna dharura imetokea.
Ah, sawa. Karibu sana. Haya, asante.
Leo nashukuru sana umekubali kusimama hapa tuzungumze mawili matatu, maana siku zote ningekuitaga hata ukiitikia uitikie, lakini leo umeitikia, nashukuru sana bwana.
Kwa hiyo mimi ndo mama mtu.
Hiyo mama mtu ni kama kupeana tu majina, si unajua mtaani hapa, lakini sina lengo baya kwako.
Sawa, jina langu Laila.
Ah, Leila. Ah, jina zuri sana. Ah, naonaga unapitaga pitaga na mtoto sana hapa, unampelekaga shule. Ni mwanao?
Hapana, mdogo wangu.
Ah, basi vizuri sana, na nilikuwa napendekeza kama utojali unipatie namba yako ya simu.
Sina simu.
Ah, sio kweli bwana Leila bwana. Ah, alafu kuchukua namba yako sio kwamba nina lengo baya na wewe. Ni mazungumzo tu hapa na pale, tunabadilishana mawazo. Tunaweza tukawa ndugu sababu sisi ni binadamu. Saidie bwana, saidie.
Kuna binadamu hawana huruma. Kwa mfano huyu Likaku, bora ukutane na mnyama. Likaku, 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 we mnyama.
Nani vile?
Kwa mfano huyu
Laila.
Laila.
Likaku, bora ukutane na mnyama.
Likaku likaku likaku, we mnyama na sio mtu, unakata viungo vya watu.
Odi. Odi. Vipi tena mpenzi?
Sio vipi tena mpenzi, umepajuaje hapa?
Siku zote bwana wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Wewe mimi kipenzi changu, kukujua unapoishi, unapokaa ni lazima. Sasa sikiliza basi. Mimi mwenzako leo nimekumisi, na mtu wa kukaa na wewe nikuone, nipate faraja yako. Tunza tu basi ndani.
Humo ndani kuna mtoto.
Sikia baby, mimi nilikuwa nahitaji nimcheze na huyo mtoto.
Mamake kukuta.
Mamake atanikuta vipi mimi?
Nenda, kwa mtoto tutamwona hata kesho jioni nikiwa natoka ni shule.
Mpenzi, sikiliza basi. Wewe basi nipe ruhusa angalau kidogo tu.
Mamake kikukuta, mimi nitasemaje? Mbona nitafutia bara wewe?
Sawa. Najua kufukuza kwa mbito, acha mimi niende, lakini nimekumisi.
Nenda bwana, mamake sijakukuta kukuta.
Tauniagi. Mambo. Anko mambo? Uko poa eh? Mzima? Vipi sasa tunafanyaje?
Mimi nipeleke mtoto kwanza.
Sasa unampeleka mtoto wapi tena? Si ndio muda tukiwa tumemweka mtoto pembeni tunakaa tunazungumza. Alafu huko mbona umekaa muda mrefu sana? Umeenda kweli kumfuata mtoto, kuna vitu vingine umeenda kufuata?
Wewe tena.
Hapana, mimi na wivu bwana, wewe mpenzi wangu, kuona wivu kitu muhimu.
Ndio kwanza nimwaishi mtoto mimi.
Umamsha mtoto eh? Sawa. Mwisho ina mama. Uncle. Bye. Bye bye.
Una roho mbaya
Takuja huko eh?
tamaa za pesa, Poteza uhai wa watu, watoto wadogo wadogo wanapoteza maisha, wengine wanatolewa viungo bila huruma hata kidogo, anafanya matukio ya kutisha.
Sasa ndo nini hivi mpenzi wangu?
Hivi mwanaume nikufanyie nini ili ulizike?
Sasa mimi sikuelewi. Tumetoka kule tunakimbizana. Tumetoka vizuri tunazungumza vizuri lakini umekuja umenibadilikia unakuja mpaka huku unakimbia kimbia maana kinafu barabarani kama hivi. Unapenda kwa tuzungumze barabarani hivi.
Huwa nasikia sikia tu kwa watu, nasikia tu maneno kwa watu kwamba wewe mwanaume wako na mwanamke mwingine. Sasa leo nimejionea kwa macho yangu.
Mimi na mwanamke? Hebu bwana jishikilie wewe. Mimi sina mwanamke mwingine bwana. Mimi na mwanamke wewe tu peke yako. Na kama kuna mtu anakwambia mimi na mwanamke basi wewe anakudanganya, tunaambia mbona anataka wewe kwako. Lakini mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe.
Yaani mimi nazingatia kukutafutia wewe kazi, kumbe unafanya ujinga, eh? Ndio maana hutaki kufanya kazi kwa sababu ya upumbavu wako, si ndio? Eh?
Eh? Mwanamke wapi? Mwanamke yeye ana mtoto kitoto kidogo alikuwa nacho cha shule.
Naomba uniache.
Bwana wewe nenda sikiliza, mimi sikufuata wala ni mshamba wewe. Ndio nini kwanza ukienda kwa utajijua mwenyewe. Wewe. Lifa, sio kwa mimi siwezi.